I want to register my disappointment in the increasingly unbecoming conduct of Cabinet Secretary Moses Kuria.
Maseneta nchini Kenya sasa wanamtaka waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kutimuliwa kazini kutokana na matamshi yake ya kudhalilisha bunge la seneti kuhusu kesi ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza.
From now henceforth, let Moses Kuria give us peace as Meru community. We don't want his support. We know what we want and we know what the best we can do, Mr. Speaker.
Maseneta hao wamemkosoa Waziri Kuria na kumtaka Rais William Ruto amsimamishe kazi mara moja kwa madai mwenendo wake umekuwa wa aibu kwa taifa na mamlaka ya uteuzi.
Moses Kuria is an incorrigible national shame. Mr. Speaker, one of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the president have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee.
It is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker. Because every single day, in every action that he undertakes, he continues to embarrass the president and the people. No wonder the people of Kiambu resoundingly rejected his bid to be their governor.
Mr. Speaker, this man must go. We must pronounce ourselves.
Such a CS like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker. It is a great shame to this House and to the nation indeed that someone at the middle of the night, instead of addressing the pertinent issues that are confronting Kenyans.
Moses Kuria is somebody I've been in parliament with for many years, including yourself. To a large extent, we have found him extremely intelligent and somebody who made sense. To some extent, he makes himself look such a foolish man, you wonder whether he even ever stepped into a parliamentary house. And yet, sometimes Moses doesn't understand that what he says means a lot to Kenyans. And indeed, our words have consequences.
Kutokana na hayo, wameomba uongozi wa seneti kuanzisha harakati za kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani naye bungeni. Spika wa seneti aidha amewahimiza maseneta hao kutumia uwezo wa kisheria na kuchukua hatua kali dhidi ya Waziri Moses Kuria.
To make a final resolution to send the Honorable CS home. But your recommendation to the other house will have a lot of weight. So kindly take full advantage of our standing orders and stamp your authority.
Waziri Kuria anatuhumiwa kuchapisha ujumbe katika mtandao wake wa Twitter akidai baadhi ya maseneta wana njama ya kumuondoa ofisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Gavana Kawira Mwangaza yuko mbele ya seneti kujitetea baada ya wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Meru kumng'atua mamlakani kwa madai ya uongozi wa kimabavu, matumizi mabaya ya fedha ya kaunti hiyo, kuingiza familia yake katika uendeshaji wa kaunti na kuwa na majivuno.